Tokea Jangwani kuna taarifa nyingi sana ambazo sasa hivi zina trendi. Jambo kubwa kwa wiki hii ni swala la uzinduzi wa uzi mpya ama jezi new kits za Yanga, na tumeona jinsi ambavyo mashabiki walitokea kwa wingi pale Jangwani, makao makuu kwenda kusherehekea jambo hili la uzinduzi wa jezi. Kwa kipindi hichi pia kuna kocha msaidizi ambaye pia ametambulishwa Young Africans, na mashabiki wote kwa ujumla wameonekana kusherehekea na kufurahia hizi. Baada ya kocha mkuu pia yule aliyeweza kuchukua nafasi ya Gamondi naye pia kuonekana sehemu hiyo, mashabiki wamekuwa wakipiga naye picha na kuenjoy naye kwa pamoja. Swala kubwa ni kwamba uzi wa Yanga tayari umetoka, na uzi huu kwa hakika ni uzi imara wenye ubora na madhubuti kwa ajili ya wachezaji kwenda kupambania malengo pamoja na jitihada za kuifikisha mbali timu ya Young Africans. Sasa kwa jinsi ambavyo Ally Kamwe ameweza kufunguka, amedai kwamba safari hii Yanga wameweza kujipanga vilivyo na hizi jezi zitaenda kuonyeshwa kwamba zimetolewa kwa maana maalum kwamba Yanga Africans safari hii hawataki tena mchezo, hawataruhusu hata bao moja liweze kutokea ama kupenetrate kijingajinga tukizembe waweze kufungwa. Hili ni jambo ambalo halitaweza kuruhusiwa tena, kwani wamefanya maboresho mapema zaidi ili kuhakikisha kwamba timu ya Young Africans haiendi tena kuanguka kama vile ambavyo ilivyokuwa hapo awali. Na haya yote ni maneno ambayo ameweza kuyazungumza Ally Kamwe na kusema jitihada kubwa inayofanyika na uongozi wa Yanga ni kuhakikisha kwamba heshima na taadhima ya watu mashabiki ambao wameweza kuipa Yanga inaendelea kutunzwa na kuimarishwa, lakini pia kudumishwa zaidi katika yale yote ambayo tayari Yanga wamesha waaminisha mashabiki wao. Manara naye pia tumeona jinsi alivyozungumzia swala hili. Kwa upande wake ameweza kuliweka vizuri na kusema kwamba timu ya Yanga mashabiki wasikate tamaa na kuvunjika moyo, kwani ndo kwanza mambo yanaendelea kuiva na kuwa.